This church, I had a problem with my sister, Bishop Mother.
Katika kanisa hili Askofu mkuu alikuwa na shida dada zake.
You know, Bishop Mother wants to greet me. We want to hug with the Bishop Mother wherever we meet.
Askofu Martha akiwa dada yake alikuwa anataka kumkumbatia wakati wanakutana.
I didn't know there was some people who are observing me and her.
Kumbe kuna watu walikuwa wanatazama wasijue kwamba ni dada yake kuzaliwa.
And one day somebody came and told me,
Siku moja mmoja akaja akaniambia,
"Pastor, we love you very much and we love the way you do the work of God.
akasema, mchungaji, twakupenda sana kazi unayofanya.
The problem is you have two wives and you hide them."
Shida ni kwamba uko na wake wawili na unawaficha.
I told them, "What are you talking about?"
Nikawauliza, mwasema nini?
They told me everybody knows that.
Akasema kila mtu anafahamu, anaelewa.
Wow. I had to introduce her severally in church.
Ilibidi niweze.
"This is my sister, Mother Wanjiru Benson. This is my sister." But it was tough.
Akamsimamisha mara mingi kwa kanisa, akasema huyu ni dada yake ya kuzaliwa.
There are even some people who left the church because I have two wives.
Na kuna watu waliondoka kanisa kwa sababu walikuwa na wake wawili kabla ya kufanya matangazo.
Before I made the announcements. If I could have just kept quiet, they would never have come back.
Kama angenyamaza tu hawangerudi.
I saw a lot of people coming back to church.
Nikaona watu wanarudi kwa kanisa.
And I asked them, "Why are you coming back to church? I have not seen you."
Nikawauliza, mbona mnarudi kanisani na sijakuona?
They said, "Well, because we had heard you have two wives. We said we can't follow you.
Wakasema tulikuwa tumesikia uko na wake wawili, sasa umefanya matangazo, tumeelewa ni dada yako wa kuzaliwa.
Now that you have clarified, kumbe it is your sister. We are back."